Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni bibie ANJELA. ANJELA bwana amefanya jambo ambalo linaonekana kabisa ni wazi dhahiri shahiri kwamba ni kitu ambacho kuna jambo ambalo zito linaendelea kati yake yeye, lakini sio yeye tu peke yake, kumbe hata na KAJALA na PAULA kuna kitu ambacho kiko very negative kati yao, kwamba ANJELA hana maelewano mazuri na KAJALA, ANJELA hana maelewano mazuri na PAULA. Lakini pia vile vile japokuwa HARMONIZE tumemuona akiwa anamsupport ANJELA kupitia Insta story yake na vitu vingine kama hivyo, sio tu kwamba amekuwa akimsupport ANJELA, vile vile HARMONIZE amekuwa mpaka akimzungumzia ANJELA positively katika baadhi ya interview ambazo amekuwa akifanya. Lakini ukiachana hayo yote, at the same time ni kwamba ANJELA naye pia kuna vitu ambavyo ni vyeusi amevifanya kwa HARMONIZE, kwa sababu ANJELA amefanya interview almost tatu ambazo zote zinamkandamiza au zinamzungumzia vibaya HARMONIZE, japokuwa HARMONIZE ndiye mtu ambaye amempa spotlight ANJELA, yani HARMONIZE ndo mtu ambaye amemfanya ANJELA amejulikana sasa hivi hapa Tanzania. Bila ya Konde ni kwamba ANJELA tusingekuwa tukimjua, unaelewa? Lakini HARMONIZE amempa ANJELA fan base na vitu vingine kama hivyo, japokuwa of course kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda sawa kati yao, lakini still bado kulikuwa kuna hicho kitu ambacho lazima ukirespect kwamba mtu amekupa clout, unaona bwana. Lakini kwa upande wa ANJELA bwana amezungumza katika interview na Millard akiwa anazungumza mapungufu au vitu vyeusi kidogo ambavyo vilikuwa vinamportray vibaya HARMONIZE, lakini at the same time pia ameenda kufanya interview WASAFI, amefanya the same thing, na sikumbuki sana kama ANJELA alikuwa katika hizi interview alikuwa akizungumza pia na mazuri ya HARMONIZE. Hatujaisikia sana, maanake vitu ambavyo vimepewa airtime zaidi ni vitu negative kumhusu Konde ambavyo ANJELA alikuwa anavizungumza katika hizo interview. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna audio kuna voice note ambazo pia zilisambaa mitandaoni zikiwa akiwa anasikika ANJELA pia akizungumza kuhusiana na pale Konde Gang, akidai kwamba HARMONIZE anahonga wanawake, hawasaidii wasanii wake, HARMONIZE hajali mtu yoyote yule ambaye sio wasanii na sio watu ambao wanamzunguka, hawajali, yeye anajijali yeye mwenyewe, pesa watu hawa hawapi na vitu vingine kama hivyo, kwamba watu wa Konde Gang pale members wanaishi katika maisha ya dhiki sana, na ANJELA akatoboa siri kwamba hata Ibra naye pia ana mpango wa kujitoa. So kuna hizo voice note ambazo zilivuja ANJELA akiwa anazungumza hayo, ni kama mwaka jana hivi kwenye mwezi wa 10, 11 hizo voice note zilivuja, na hapa hapa Trend TV tuliripoti kuhusiana na hiyo issue. Lakini ukiachana hayo yote sasa, kumbe HARMONIZE bwana pia hajapendezwa sana na vitu ambavyo ANJELA amevifanya, japokuwa na yeye pia amekuwa akimsupport low key, lakini still vile vile ni kwamba HARMONIZE bado kuna kitu nadhani anacho against ANJELA, na hii imejidhihirisha kutokana na kupitia interview, sorry, kupitia challenge ambayo ilikuwa imefanyika leo huko mitandaoni. Nadhani kama umepita pita sana mitandaoni, basi utakutana na challenge katika page kama 3 au 4 hivi ambazo mimi nimezipitia leo. Kulikuwa kuna hii challenge ambayo watu walikuwa wanauliza kwamba ni mtu gani maarufu amekublock. Nadhani katika comment section pale watu walikuwa wanadondosha comment zao bwana kwamba mimi fulani ameniblock, fulani ameniblock. Sasa ANJELA naye pia ni mmoja kati ya watu ambao amekuja kuweka comment katika hiyo challenge katika moja kati ya page ambazo zilikuwa zinapost hiyo challenge huko Instagram leo, kuhusiana na issue ya nani ambaye amemblock, ambapo kwa upande wa ANJELA yeye amefunguka na kutoboa siri kwamba kuna watu watatu ma celebrities ambao wamemblock. Unaona bwana, ambapo hawa walikuwa ni kama familia before. Namzungumzia HARMONIZE, PAULA pamoja na KAJALA. Umeona? Yani HARMONIZE, PAULA na KAJALA wamemblock ANJELA. Hiki kitu nadhani watu wengi sana walikuwa hawajajua, lakini kupitia ANJELA mwenyewe na hii comment ambayo ameiweka imekuja kudhihirisha swala hilo kwamba kumbe ANJELA bwana ameblokiwa na Konde, KAJALA na PAULA. Umeona bwana? So hiyo ndo moja kati ya story ambazo zimetrend sana, na kama ulikuwa labda ulikuwa hujui au hujakutana nayo, nikaona nikusogezee hapa hapa Trend TV ili uweze kufahamu na uweze kujua kwamba wadau wamelizungumziaje hili swala. Maana baada ya ANJELA kucomment hivyo kwamba KAJALA, HARMONIZE na PAULA wamemblock, watu wengi sana wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Eileen Bad Girl anasema kwamba bwana, hapo kwa Konde unastahili kabisa kublokiwa kwa sababu wewe huna shukurani. Kwa hiyo amekuja kumchana ANJELA kwamba ANJELA hana shukurani, lazima Konde amblock. Yani anastahili kublokiwa na Konde kwa sababu ANJELA hana shukurani. Faivani anasema kwamba bwana, bado hujasema. Na atasema, yani ni mpaka aseme.
Mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana Harmonize amekublock, kukublock. Kuna mtu hapa anaitwa Lightness Simonyo anasema kwamba Harmonize kukublock hajakosea. Mtu amekutendea wema, kuwa na shukurani kwa machache hayo bila aliyokufanyia, lakini kila siku binti unampiga huyu jamaa majungu. Umeona eh? Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa kijana underscore wa Mayole anasema kwamba I stand with Konde, she deserved that cause she was ungrateful. Akiwa anamaanisha kwamba yani yeye anasimama na Harmonize, huyu Anjella anastahili kublokiwa kwa sababu hana shukurani. Akaendelea kusema kwamba kwa Kiingereza hapa, without Harmonize then nobody knows about her. Ameendelea hapa kumalizia kwamba bila ya Harmonize tusingemfahamu huyu Anjella. So hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakizungumza awali kabisa mwanzoni mwa hii video kwamba Anjella of course kuna vitu havikuwa sawa pale Konde Gang, lakini pia vile vile kuna mema mengi ambayo amefanyiwa, na kubwa zaidi ya yote ni kwamba Anjella amepata fan base. Anjella amekuwa introduced kwa Watanzania. Anjella amefanywa aonyeshe kipaji chake, kwa sababu hata before kipaji alikuwa nacho, lakini fan base alikuwa hana, fan base ameitoa kwa Konde. Sasa basi ukiwa unazungumza mabaya, either ulitakiwa afanye mawili, either labda akiwa anafanya interview asizungumzie sana mambo negative kumhusu Harmonize, au akizungumza mambo negative basi azungumze pia na positive kubalance. Lakini Anjella kila akienda na siliba, na ni kitu ambacho hata mashabiki wa Konde Gang sasa hivi wameanza kumind, na hata Harmonize naye pia kumbe amemblock. Umeona bwana huko Instagram. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukizungumzia hii issue ni kwamba ni issue ambayo iko very deep. Iko very deep. Anjella kulimwa block bwana ni kitu ambacho nadhani hata yeye mwenyewe pia kimemtafuna, ni kitu ambacho nadhani kitamfanya na yeye mwenyewe pia afikirie, aende mbele, arudi nyuma, afikirie wapi amekosea. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, bora tu huyu binti ana mdomo sana, mtu mwenyewe tumemjua kupitia Konde. Umeona? Yaani comment nyingi sana hapa zilizojitokeza zinamlaumu Anjella au zinaona kwamba kitu ambacho Harmonize amekifanya kumblock Anjella kina make sense kutokana na kwamba Anjella mwenyewe amekuwa ungrateful, yani hana shukurani. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa C Mitumba anasema kwamba bwana, kwa kweli mimi nimejikuta tu naisikiliza hiyo nyimbo ya Harmonize. Jamaa anajua mno. Okay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bravo Oden anasema kwamba bwana anasema bwana, ila Dulla Makabila si hajamblock, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hilodi Shayo anasema kwamba bwana, hapo kuna kitu ambacho kimejificha, lakini huyu binti atulie. Kwa ndio anasema huyu dada anahangaika mno, angetulia tu. Huyu anaitwa Suma 87 amekuja kucomment hivyo kwamba Anjella anahangaika atulie. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kiukweli alichokifanya mzungu wa Dula anajua tu Mungu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hawa wasanii wakini block wananipunguzia tu stress za bando. Yeah, so hizo ni comment za wadau wamekuja kucomment kuhusiana na hiyo issue baada ya Anjella kuonekana kama vile ameamua kuweka mambo bayana kwamba Harmonize bwana amemblock. Unaona bwana eh? Ni kwamba Anjella bwana ameposti au ameweka hiyo comment kwamba Konde amemlima block. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa vitu ambavyo Harmonize amemfanyia Anjella na kwa vitu ambavyo Anjella amemfanyia Harmonize, Harmonize ameamua kumblock Anjella. Unahisi kwamba ni sahihi kufanya hivyo? Anjella anastahili kublokiwa na Harmonize au la? Weka maoni yako, au kama una maoni au ushauri wowote ule labda Anjella ambao anatakiwa afanye, weka hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.